Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew bwana mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, like pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tuko na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend inoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Harmonize bana, CEO wa Konde Music Worldwide bana, siku ya leo kuibua mapya kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuzungumza kauli ambayo imezua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba siku ya juzi bana, bwana mkubwa Harmonize huko Mlimani City alikuwa na press bana ya waandishi wa habari, kwa maana kwamba aliwaita waandishi wa habari. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba bwana mkubwa Harmonize bana amekuwa na mazingira ya siku ya leo kutengeneza mazingira ya kuzindua albamu yake bana inayojulikana kwa jina la Mziki wa Mama, ambapo albamu hiyo bana kiukweli watu wengi wamekuwa wakisubiria kwa hamu sana juu ya jambo hili ambalo amini bwana mkubwa Harmonize ameliandaa siku ya leo na kusema kwamba aliwaalika baadhi ya wasanii wengi sana mashuhuri hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania, lakini pia aliwaalika wasanii ambao kiukweli ilionekana kwamba kama vile walikuwa na mgogoro kidogo na bwana mkubwa Harmonize. Hao ndio ambao walizua utata mkubwa sana baada ya Harmonize kuonesha kwamba kama vile amewaalika kwenye usiku wa uzinduzi wa albamu yake bwana mkubwa Harmonize, ikiwemo mwanadada Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli walizua gumzo kubwa sana baada ya Harmonize kumtaja mwanadada huyu kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine kwenye moja collab ambayo ameifanya yeye na huyu mwanadada Zuchu. Na ikumbuka kwamba mtafaruku huu bana ulianza kwa sababu amini baada ya Harmonize kumzungumzia mwanadada Zuchu, kwa sababu Harmonize bana siku kadhaa zilizopita bana alikuwa na mgogoro na mwanadada Zuchu na walikuwa wakirushiana maneno kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile wamekosana. Sasa watu wengi waliamini kwamba huenda kwa labda huu mgogoro aliutengeneza lengo na nia kutengeneza mazingira ya watu kumake attention kwenye hii albamu yake bwana mkubwa Harmonize. Na mpaka siku ya jana tulisikia baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Harmonize kumuita Harmonize mnafiki baada ya kumtengenezea mazingira ya mwanadada Zuchu kuwa miongoni mwa wasanii ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine kwenye hii albamu yake, iliyokuwa watu wengi wanafahamu kwamba Zuchu na bwana mkubwa Harmonize ni chui na paka. Kiachana na hilo, tunaona kwamba ndugu yetu Harmonize bana aliwashangaza baadhi ya mashabiki. Hii ni baada ya kutoa mwaliko kwa bwana mkubwa Alikiba bana, CEO wa Kings Music pamoja na Cloud Media, ilikuwa watu wengi wanafahamu ya kwamba walao bana alikuwa na beef pia kwa sababu Harmonize ametoka mikono ya bwana mkubwa Diamond. Alikuwa watu wengi wanafahamu kwamba Diamond na ndugu yetu Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao chui na paka mpaka hivi sasa wana beef la muda mrefu sana. Kwa hiyo miongoni mwa wasanii ambao nao pia wamekuwa wakihusishwa sana kuwa na beef na bwana mkubwa Alikiba, naye pia ikiwemo bwana mkubwa Harmonize ambaye ametoka mikononi kwa bwana mkubwa Diamond, licha kuwa hivi sasa amekuwa akifanya kazi yeye kama yeye kama CEO. Sasa baada ya kumwalika Alikiba, naye pia alizua mizozo mingi sana, watu walianza kuzungumza na kusema kwamba sidhani kama Alikiba anaweza akaja kwenye uzinduzi wa albamu ya bwana mkubwa Harmonize. Ukiachana na hilo, tunaona kwamba kubwa zaidi ambalo limewashangaza watu wengi sana hii ni baada ya bwana mkubwa Harmonize bana kumwalika bwana mkubwa Diamond bana CEO wa Wasafi na ni miongoni mwa mabosi ambao walishawahi kummiliki bwana mkubwa Harmonize, kwa maana kwamba Harmonize bana Diamond ni bosi wake. Sasa tena ni bosi wake wa zamani, kwa maana kwamba tunafahamu ya kwamba Harmonize ametoka mikono salama ya bwana mkubwa Diamond hapo Wasafi mpaka kujitegemea kufungua ile collab yake inayojulikana kwa jina la Konde Music Worldwide. Sasa alipomwalika bwana mkubwa Diamond, kiukweli watu wengi sana walizungumza mambo mengi, sababu tunaona kwamba wala bwana Diamond na bwana mkubwa Harmonize tokea Harmonize aondoke bwana mkubwa Diamond wamekuwa ni watu ambao wakirushiana maneno kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba wana mabifu ya kwamba Diamond si msanii wa kuaminika, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akimdhulumu pesa zake bwana mkubwa Harmonize na mambo mengi sana ambayo Harmonize aliyazungumza wakati ameondoka bwana mkubwa Diamond, kuonekana kwamba kama vile Diamond hakumfanyia poa bwana mkubwa huyu. Sasa siku ya jana baada ya watu wengi kuzungumza kwa nini Harmonize alimwalika bwana mkubwa Diamond, kiukweli leo sasa tunaona kuna mapya ambayo yanaibuka kwa mitandao ya kijamii. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kwa mitandao hiyo ya kijamii baada ya Diamond kuonekana kwamba kama vile amekanusha hivi kwenda kwenye uzinduzi wa albamu ya bwana mkubwa Harmonize, licha kuwa watu wengi wanafahamu kwamba Harmonize alitoka mikono salama bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo mpaka hivi sasa bana, itoshe tu kusema kwamba Diamond hatokuwepo kwenye usiku wa bwana mkubwa Harmonize wa uzinduzi wa albamu yake inayojulikana kwa jina la Mziki wa Mama Samia. Sasa ukiachana na hilo, tunaona kwamba ndugu yetu Alikiba naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao mpaka hivi sasa mguu ndani mguu nje kuwepo kwenye hii albamu ya bwana mkubwa Harmonize ambaye atakayoizindua siku ya leo na kuonekana kwamba kama vile naye pia hatokuwepo. Sasa wasanii wengi sana imeonekana kwamba kama vile hawataweza kuwepo kwenye uzinduzi wa albamu ya bwana mkubwa Harmonize. Sasa watu wengi wanashangaa kwa nini hawa wasanii wamekuwa ni watu ambao kama vile wakikanusha kuwepo kwenye huu usiku wa bwana mkubwa Harmonize, au Harmonize waendi kwenye event za wenzao, ndio maana nao wameamua kumfungia vioo. Lakini imebaki tu kusema kwamba hapana bwana, huende kwa labda Harmonize Hivi sasa kwenye swala zima la muziki kama vile ameanza kuyumba hivi. Kwa hiyo huenda ikawa labda hawa wasanii wameamua sasa waendelee kumyumbisha bwana mkubwa Harmonize. Kwa mfano kama Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao watu wengi wamekuwa wakimrushia sana maneno ya kwamba amekuwa ni mtu ambaye akibagua event za kwenda, kwa sababu ni mtu ambaye kama vile hapendi mafanikio ya watu wenzie. Kwa hiyo huenda ikawa labda Diamond ameamua kutokwenda kwenye huu usiku bwana mkubwa Harmonize, lengo na nia kumharibia tu bwana mkubwa Harmonize, kwa sababu alimpanga aende, lakini imeonekana kwamba kama vile amekataa kwenda. Kwa hiyo watu wengi watatengeneza mazingira ya kuonekana kwamba labda Harmonize hana uwezo wa kumfanya Diamond kuwepo kwenye huo usiku, na ndio maana mambo yalikuwa mengi kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Diamond kuonekana kwamba kama vile hatokuwepo, tumeona kwenye ukurasa rasmi wa Facebook ya bwana mkubwa Mwijaku aliposti picha hii ya mwaliko bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba kweli tunaamini kwamba disco limeingia Masai. Sasa kutokana na hiki ambacho kinaonekana kwamba hatokuwepo, tunashukuru kwa sababu Masai bwana hawezi kuingia disco kwa sababu anapanga marungu, huenda akatuharibia event yetu, sababu huaga wanatengeneza mazingira ya sifa sana, akimaanisha kwamba Diamond endapo kama atakuwepo kwenye huo usiku wa bwana mkubwa Harmonize wa uzinduzi wa albamu yake, huenda akamharibia pakubwa sana. Kwa hiyo inaonekana kwamba kama vile bwana mkubwa Mwijaku alifurahia kutokuwepo kwa bwana mkubwa Diamond. Lakini kwa upande wa Alikiba imeonekana kwamba kama vile huenda akawepo, kwa sababu ni mguu ndani mguu nje, mpaka hivi sasa hakuna yoyote ambaye alizungumza kuonekana kwamba Alikiba hatakuwepo kwenye usiku wa bwana mkubwa Harmonize. Lakini kwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu, ukweli ni kwamba mpaka hivi sasa wana asilimia 97 ya kutokuwepo kwenye huu usiku wa bwana mkubwa Harmonize, licha kuwa Harmonize alimwalika bwana mkubwa Diamond, lakini pia alizungumza kusema kwamba kwenye hii ngoma, amini ngoma zake ambazo zipo kwenye hii albamu yake mwanadada Zuchu ametia vocal ndani. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa baada ya yote bwana, tunaona bwana mkubwa Harmonize CEO wa Konde Music Worldwide anawajibu kusema kwamba hata wasipokuwepo haitoweza kufanya kuniharibia hii shughuli yangu. Shughuli itakuwa imekwenda kama ilivyopangwa na mimi huwa sina kazi ndogo, licha kuwa watu wengi wamekuwa wakirusha maneno kwa mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi ambalo nalishukuru ni kwamba Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, ni miongoni mwa wageni rasmi kwenye huu uzinduzi wangu. Kwa hiyo akiwepo mama inatosha, hao wengine sidhani kama kuna umuhimu sana wa wao kuwepo. Kwa hiyo hata kama angekuwepo mama tu peke yake kwenye hii event yangu, mimi ningeshukuru sana kuliko hawa wengine, kwa maana kwamba hawa ni sehemu tu ya mwaliko ambao nimewapa na wala sikuwaweka mgeni rasmi kama nilivyomweka Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa nchi yetu ya Tanzania. Bwana, kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya Harmonize kuwajibu Diamond na bwana mkubwa Alikiba kuonekana kwamba kama hawatokuwepo kwenye show yake sidhani kama itamwathiri chochote bwana. Kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Unasema kwamba kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Harmonize kumchana makao bwana mkubwa Diamond pamoja na Alikiba, inaonyesha kwamba inaweza kapelekea kusababisha Alikiba pamoja na Diamond kuja kuona aibu kwenye hii show ya bwana mkubwa Harmonize. Drop ya comment hapo chini kama unaamini Diamond na bwana mkubwa Alikiba wanaweza kashiriki kwenye usiku wa bwana mkubwa Harmonize wa uzinduzi wa hii albamu yake inajulikana kwa jina la Muziki wa Mama. Tutapatana na video hiyo, comment yako ambayo utakuwa umecomment hapo chini. Ya kwamba umeenjoy bado tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo ziko na trend hapo Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mafunzo habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.